Hata hivyo,
Hata hivyo nini? Wewe ni nani unayethubutu kunipandishia sauti mimi na kuongea mbele yangu? We kijana, utaona. Na wewe muwai kakako na mdogo wako nyumbani, vinginevyo utawapoteza.
mbona kutisha wewe? Kuna changamoto gani kwanza?
Kwani hapa tutajua. Yaani mimi hapa tutaonana hapa kesho. Yaani hapa hapa.
Subiri. Amejishika na kamkwala aketi. Nyie. Mwai mdogo wako nyumbani na anaanza kumkimbilia kweli. Ah, nini huyu?
Kijiji cha Sonko. Sonko.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Sonko.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Sonko.
Hivi kaka uko sawa kweli wewe? Hivi hujavimba kweli kusema yote ile? Uko sawa kweli kakaangu jamani?
Niko sawa.
Kweli? Hebu achana kwanza na hivi vyombo.
Alafu kuna nini?
Niko nataka nikuangalie kakaangu kama upo sawa.
Mimi niko sawa. Alafu ulikuwepo wapi muda wote mpaka nimechukua jukumu mimi la kuingia jikoni kupika?
Hem kaka, tuachane na hayo bana. Uko sawa kweli wewe?
Mimi nipo sawa bwana, nipikie chakula.
Fanya fanya hivi, luka luka basi nijue kweli upo sawa. Luka luka kabisa. Asante Mungu.
Mzee huyo.
Vipi? Ah. Ukikutafuta nini tena huko kijijini?
Nimemaliza masomo yangu.
Masomo yako kivipi? Mbona hujanipa taarifa?
Mzee. Taarifa ni itakiwa nitoe, lakini kwa kuwa huku ni nyumbani kwangu sikustahili kutoa taarifa yoyote.
Hem, sikia kwanza. Umetokea wapi sasa hivi?
Sasa hivi nimetoka nyumbani, baada ya kutoka nyumbani pale nakuta mazingira pamefungwa, hapana mtu. Kwa ikabidi mizigo yangu niache pale.
David, umefika na nyumbani?
Ndio.
Maana shida nini tena kaka? Kaka shida nini? Kaka shida nini? Mkaanza saa ngapi? Mbona hapa tulikuwa tena tu sipo sawa kakaangu? Moja hapa ni majirani. Watafu.
Dada, dada, kuna nini?
Ghafla tu amedondoka tu.
Nimemaliza saa ngapi?
Na mizigo yangu nimeacha pale kwa sababu nimefika jana jioni, nikaona jioni nisingeweza kukusumbua sumbua mzee wangu. Ikabidi nifikie kwa rafiki yangu, afu leo asubuhi ndo nikapita nyumbani pale nakuta pamefungwa. Kwa hiyo nikaacha mizigo yangu pale ili niendelee kusurvive huko. So unajua bado hata sina rafiki yoyote hapa na ni muda mrefu kama ukijua.
Umekosea. Mimi utakiwa ungenipa taarifa. Mimi hapa nimetoka kwa afisa mtendaji hapa kupeleka barua za kijiji. Kuna barua itaka azisaini pale, nimewahi asubuhi alfajiri kupeleka zile barua. Sasa umekuja bila taarifa mwanangu. Hicho kitu sijapendezwa nacho kabisa.
Nisamee mzee kwa kuja bila kutoa taarifa.
Hebu sikia sasa kijana wangu. Umesema mizigo umeiacha nyumbani.
Ndiyo, nimeacha tu pale karibu na mlango.
Karibu na mlango. Sasa hivi kijiji kimechafukwa mwanangu. Kijiji kimechafukwa, mabalaa kila siku. Hebu wahi nifanye mpango, ni wahi nikapokea mizigo vizuri.
Lakini ngoja mzee. Unajua wewe hapa kijijini wewe ndio kiongozi. Alafu sasa hivi unaniambia maswala kwamba kijiji kimechafuka.
Ndio.
Hivi ni nini hasa sababu ya kijiji kufanya yote haya matukio? Ningali kabisa wewe ndio kiongozi wa hapa.
Kuna mganga ambaye anajiamulia tu kufanya mambo.
Hapo hapo. Na taarifa zako ninazo.
Taarifa gani zile?
Rafiki yangu jana pale nimeambiwa kwamba wewe siku zote unamuogopa sana mganga na kumheshimu.
Mimi namuogopa mganga? Unanifahamu?
Mara ngapi nakukataza kuhusu Tafu?
Lakini mimi nampenda.
Unampenda? Unaacha kumpenda babako na mimi kakako unaenda kuipenda ile kenge?
Yaani kumpenda baba huyo mganga na kaka ambaye anakataliwa na Jaki. Bora nikampenda Tafu mpaka kifo changu.
Mwenyekiti? Mwenyekiti?
Karibu bwana.
Nilikwambiaje kuhusu mtoto wako kuja hapa kijijini?
Mtoto wangu ina maana amerudi kutoka mjini?
Unamaanisha una taarifa, si ndio?
Sina taarifa kabisa mkuu.
Mtoto wako kaja hapa kijijini. Na nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Ulinikanya kwamba nimpeleke mjini mtoto wangu
Na umefanyaje? Umefanyaje?
Sasa huyo Tafu nitamuonyesha.
Kabla hujafikiria kufanya hiko kitendo, kumbuka wewe na baba hata mpatani. Kwa jichanganye uje.
Mwenyekiti.
Ndio kiongozi.
Mwanao anakuja. Mwanao yupo kijijini. Sitaki kumuona.
Unajua wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu. Na nina ndoto na wewe.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Jamani, Milo neno liwaga linanikosha. Najua unanipenda lakini kuhusu familia yako ndo tatizo.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Sonko.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Sonko.
Imani potofu, uongozi mbaya.
Haya. Hivi wewe mdada, unatafuta nini kwangu wewe? Unatafuta nini kwangu nakuuliza? Mara ngapi nikwambie kuhusu sikutaki? Haya, umefanya nini juzi kasi wewe?
Ian, yote haya nafanya kwa sababu nakupenda. Na nikwambie mara ngapi kwamba nakupenda wewe?
Mara ngapi kuwa sikupendi na sikuhitaji? Mimi mke wangu ni Kase tu. Kuwa mwelewa kwa hilo basi.
Ian, tambua kwamba nakupenda. Unataka nikwambiaje? Ian. Unamwogopa baba na kaka?
Kakako mganga. Kakako ni mtoto wa mganga na ni mchawi anaogopeka. Babako naye ndo hivyo.
Samahani mwana. Nimewaharibia mwana.
Tena sio kidogo, umetuharibia sana.
Ndio nikasema samahani.
Kwani wewe bado hujaachaga mambo yako? Si ungepita kule utuache jamani.
Ndio nikasema samahani. Vipi?
Safi.
Ian. Unataka mimi nije? Ian. Ian, nakupenda. Ni muda mrefu sasa sijakuona.
Sio wewe tu Maria, hadi mimi Tenge mshikaji wangu sijakuona muda mwingi.
Mbona nipo? Sema mambo ya shamba tu yamenikabili hata.
Kwa saizi upo free. Tutakuwa tunaonana nini, utakuwa unakuja kunijuza mwanako.
Yeah.
Yaani nakuona kweli ulikuwa shamba, maana umekonda hatari.
Safi tu. Kwani hamjui
Kama
Tenge, hujaachaga tu hayo mambo.
subiri kwanza mama malize.
Kwani nyinyi hamjui kuwa Devi amekuja?
Amekuja Devi kwenye hiki kijiji?
Eh. Kwani kweli hamjui kama Devi amerudi?
Sijui mimi, labda mwenzangu unajua.
Hapana.
Kwani nyinyi mnaishi kijiji cha wapi nyinyi?
Hey, Tenge, bado hujaachaga mambo yako tu.
Achage wapi na wewe?
Tenge amerudi.
Simama basi.
If I say I need you, say you need me too. If I say I want you, say you want me too, my baby. If I say I love you, say you love me too. Last easy. If I say I want you, say you want me too.
Nunde Beats.
I don't believe that I got you, girl. I swear to God, girl, you are beautiful. You took all my attention. Now I don't feel any pain. You make bad money call you one name again and again. Yeah, you don't make me singing song.
Hadi anachapia.
Haya sawa. Devi amerudi. Kwani nyinyi kweli hamjamuona? Hem, kweni serious.
Nipo serious na hivi tunataka ndo twende kwake kwa huyo Devi sasa. Twende mama, twende.
Twende tukamuone.
Basi tunaenda wote au?
Eh, twende wote, twende wote, twende wote.
Tote to. Sasa usinishike. Haya,
Ah,
Hii mali yangu, hii ni mali yangu.
tangulia mbele.
sawa au vipi? Ah. Nawaona, nawaona. Nawaona.
You don't make me singing song. I'm sure God I'm not alone. I gonna take you away from the home. I know it's like a miracle. Hey, me and you, we are two in one. If you had to do me, I give you mine. If you call me sweet, I call you darling this way. Baby, you only want it. If I say I love you, say you love me too. If I say I need you, say you need me too. If I say I want you, say you want me too, my baby. We are two in one. If I say I love you, say you love me too. If I say I need you, say you need me too. If I say I want you, say you want me too, my baby. We are two in one. Hey, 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 hey. Na enjoy, na enjoy. Hey, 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 hey. Na enjoy.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu. Karibu kijana wangu.
Nani kijana wako?
Unajua kuna huyu Donata, kuna Kase. Wananichanganya sana. Kase ni mwanamke ambaye nimekuja hadi kuwatambulisheni nyie. Mwanamke nampenda, ananijali kwa kila kitu ninachomwambia anatekeleza. Kila kitu. Lakini hapa katikati kuna Donata. Donata naye ni mwanamke ambaye anaonyesha kunipenda, kunijali. Sasa hapo hicho ndo kitu kinanichanganya. Nafanyeje? Kwamba nimwache Kasi niende kwa Donata? Kasi tumetoka mbali na nyie mnalijua hilo. Sielewi mimi.
Kanya mwanao.
Kafanya nini tena mwanangu?
Aachane na mpenzi wangu Jaki.
Jaki?
Wewe kaka, wewe Kathy atakupa nini?
Wewe leo unaongea kwamba umesahau wema wote Kasi aliyotufanyia.
Wema gani? Wema gani kaka?
Wema ukuja kuomba magimbi hapa nyumbani.
Labda ndo wema na uzema. Kulialia njaa.
Kaka ufikiri, Donata yupo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako. Jinsi gani mdada watu wanavyokupenda. Afu mara kase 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 kase.
Mbona mwanangu hana tabia za mahusiano?
Mwambie mwanao aachane na mpenzi wangu Jaki. Vinginevyo sije mkanilaumu mwenyekiti.
Basi hakuna shida baba, nakaa na kijana wangu namuelekeza.
Na ole wako usimfikishie ujumbe, utaijua mimi ni nani.